Tuli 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 mpaka wako na watoto. Huku ni hii ni barabara ya Kinango hii, na huko unaona venye kuko green sawa kabisa, mahindi iko kwa wingi. Hii ni Malomani unaona. Yes, tumetoka huko pande ya Samburu kununua kondoo. Naona chakula. Hii soko huitwa Malomani. Wengi wale wamepita nje ya Kinango wanaijua, naitwa Malomani. Kasoko kuna stima hapa. Kutoka hapa kwenda kwangu ni 6 kilometers only, only 6 kilometers. Nataka kwenda kwangu, kuna watoto wananifanyia kazi kwangu. Nataka kwenda kuona venye wanaendelea, niwatafutie ka kitu. Hii ni Malomani. My friend Morris wa Dubai anaachaga gari hapa hivi, juu anaogopaga gari yake isigongwe chini. But you know what, siku hizi barabara imekuwa shwari. Wacha nitawaonyesha, iko safi kabisa. Morris, you can drive to your home comfortably. Ukiwa Malomani sasa, hapa kwa Malomani na mtu ananiita hapo, sijui ni nani. Sasa una turn hivi, ukitani hivi ndio sasa unaingia, naenda mahali ambaye na shamba yangu iko. Otherwise hapa niko na watu wengi wanataka kunisalimia. Wewe ni aje bwana? Nitakuchukua. Si umeniita, unaogopa picha kwa nini? Hapa niko na rafiki yangu anaitwa Gilbert, ndio huyo anakuja. Huyu ni baadhi ya wale watu wananitafutianga mashamba, na huyo anatafutanga yale mashamba makubwa. Kama unataka eka 200, 300, this is the guy. Ako na t-shirt inaita Virginity Rocks. Sijui yeye ndio virgin ama ni nani. We Gilbert, ni aje? Ati t-shirt inasema nini? T-shirt inasema nini? Who is the virgin now? Ile mambo unakutananga nayo hapa ni kama hii. Hiyo ni makaa, cheki venye uwe. Hiyo imebeba gunia 10, 9 ama 10. Hizo ndio baadhi ya zile vitu utakutana nazo hapa. Nataka tuende kwangu muone venye sasa my nursery ya seedlings inaendelea. Kuna watoto wamekuja kusababisha mambo huko, ndio wananifanyianga kazi na nawasupport sana katika masomo. Hao nawalipianga hata shule kama wamekosa karo na nini, lakini wakifunga shule wanakujanga kunisaidia kazi, and of course si bure, nawapatia kitu kidogo. Hao ni kama watoto wangu na wananifanyianga kazi poa sana. Sasa unaona huyu ananipigia honi kwa sababu anajua tukikutania hapo, haki ya Mungu ni disaster. Makaa cheki hapo chini 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Haki ya Mungu, si umeona? Wewe. Sasa hii barabara hapa ni mbaya kiasi tu, imeharibiwa na mvua, lakini acha ni kwanza kwanza kuingia, alafu nitaonyesha huko mbele. Watu wananiulizanga Kilibasi kama kuna meanga matunda. Hii ni maembe, ni mandizi, hii ni ya zamani. Hizo zote ni mandizi hizo. Alafu hapa kuna bonde na kunapitanga maji sana. Actually ile maji inatokanga kwa damu yangu huko inakujanga kupitia hapa. Maji yenye inatoka kwa damu yangu inakujanga kutokea hapa kwa hii drift, unaona hii. Ndio hii inakujanga kutokea hapa. Na hapa ni very fertile kwa maana si unajua mahali kunapitanga maji, ile rutuba yote Hapo kulikuwa kuna bebo, kumebebwa maji ndio inatokeanga hapa mingi. Ile rutuba yote inatokanga huko juu inapitianga hapa, na ukiangalia hapa watu ni wajanja. Hii mahindi wameipanda ikiwa imedelay kidogo, kwa sababu hapa kuna kuanga wet sana. Sasa hata kukidry hii lazima watavuna, kwa sababu hapa kuna moisture kabisa. Hapo hiyo pikipiki sijui itapitia wapi, wacha ningoje wapite. Hao ni kina mama wa Kiduruma, nasikia wanakoroga huko. Uzuri watu wako wako na heshima na upendo sana, wanakusalimia kwa heshima, lugha yao ni ya ustaarabu, pole pole, vizuri, shikamoo, marhaba, umeshindaje, sijui wewe. Ya hao ni kina mama wa Duruma. Habari ya kushinda? Kwa salama? Okay. Ya, nakuanga na heshima sana, na pia huku ukipita watu bila kuwasalimia wanajuanga wewe ni mtu wa bara, ni foreigner. Na unajua watu wa bara hawana adabu. Hatuna adabu, hakuna heshima. Unapitaje watu bila kuwasalimia, kuwaamkua, kuwajulia hali? Sasa hii barabara hapa kulipitia maji mingi sana na lakini sasa hii sehemu sasa walikuwa wamegrade vizuri sana, wakaweka moram. Hii last time hapa tulikuwa tunakwama hapa. Kuna New Year ya 2025 tulikuwa huko na akina Liz Atena na my family and huku kulikuwa hakupitiki, walikuwa wanashuka ndio tuvukishe gari wapande tena, but now si unaona barabara ni nywee. Na huku kuna stima by the way, niseme tuko msituni sana, tuko na stima, lakini hii stima haiwaki kwa maana kuna kingi zilianguka pale mbele, na unajua watu wa Kenya Power. Sasa hizi ni village, sasa hizi ni ordinary villages za Waburutu, za Waduruma. Hizi ni maboma za Waduruma. Hiyo ni bafu unaona hapo ya nyasi. Hiyo ni nyumba ya makuti. Huyu ame upgrade at least ako na kanyumba kazuri, kako na roof mzuri. Wanalima, stima imeanza kuangukia hapo. Unaona hapo kuna mapapai, matunda yapo, mapapai tena zaidi. Hata hapo kuna moja imeiva iko tayari, mapapai kwa wingi. Huko ni Kilibasi, my bro, my friend. Okay, sawa, mnaniulizanga kama Kilibasi kuna maji safi. Unaona hiyo kioski, hiyo ni maji safi ya Msima Springs. Na unaona hizo solar panels hizo, na kuna tangi hapo hivyo. Hizi solar panels hizo solar, hiyo ni booster ya kuboost maji ya pande hii mlima hii, ndio tufikie huko. Hii inaitwa County Government of Kwale, financial year 2021-2022. Hiyo ni wakati wa Mvurya. Department of Water Services, Malomani Water Booster Pump, water booster pump. Hiyo ni ya kuboost pande hii mlima, ndio sasa ifike huko kwetu sasa, ndio ifike na huko Kilibasi. Hiyo ni kanisani, watu wametoka kanisani, wana chill tu hapo. Huku life ni normal. Kuna watu wananiuliza, kuna rafiki yangu alikuwa ananiuliza huko niko katikati ya ukipata shamba nitakuwa katikati wa watu majirani wa kina, ni kina nani nini huku kwote, hizi ni mashamba. Hawa ni watu wenyeji kabisa, hawa ni watoto wanatoka kanisani na mama, hawa wametoka kanisani na huku maisha ni normal. Sasa huku Kenya Power wako down, they are lying down Kenya Power hapo, mpaka wanaamkia hapo. And so nafikiri wanadharau kwa sababu hapa watu wengi hawana capacity ya kuchukua stima, kwa hivyo they don't make money, more money here, good money here. That's why they disregard kukimbia kurepair na kuamsha. So unakuta hapa kuna mtu alichukua stima na ako na like 2 years haijawahi kuwaka. Sasa hii sijui kama watakuja kuitumia, watakuja kurevive 2027 wakiitisha kura, wakiambia Waduruma semeni two term, two term. Na Waduruma wengi wale marafiki na wajua hapa ni wa one term. Hawa wachezangi huko, ndio Raila alichapa kiboko huko, wazee wachezangi juu Raila alikuwa anacheza na mama wao. Sasa mzee akaangalia hivi akaona huyu mtu atatunyang'anya mabibi, akachapa yeye fimbo. Nimesahau kuonyesha boma hapo ya Waduruma, nimepita hapo on my right left.
Ni watoto wanatoka kanisani hao. Huku mahindi iko sawa, iko almost tayari. Hao ni watu wa pikipiki na wa huku wanaendanga mbio ingine mbaya sana, very deadly. Sasa huku ni normal tu. Huku life ni normal, huku unakaa kama Ukambani tu, ni kama Ukambani Makueni. So hatuko kwa forest. Unajua hata wazungu zamani walikuwa wanafikirianga tunakaa kwa forest. So mtu mmoja alienda Afrika, alienda America. Then alikuwa mwanafunzi, alafu students wanamuuliza, nasikianga huko ati nyinyi mnakaa juu ya miti kama monkeys. Watu, that is the mentality na mindset wako nayo, na perception wako nayo about Africa. So hata upcountry people they have different perception about huku kwamba ni msituni na nini. So aliwajibu akaambia, huku kwetu kila mtu ako na mti yake ile analalanga, na ile mti mkubwa kabisa ndio baba yetu analala. So alimjibu hivyo, huku si forest, huku ni kijijini, it's just a normal village like any other village, any other village in Africa, in Kenya. Na watu huku wako so calm, so friendly, so welcoming. So si kwamba unaona kwa village, wacha nitaonyesha huko mbele. Huko mbele tunaenda soko inaitwa Vinyunduni, nitaonyesha ingine na ingine ndio tufike kwangu. Hiyo naona hapo mbele ni mlima Kilibasi. Tuna approach from the other side. Kumbuka tumetokea side ya Samburu, hii ni side ya chini kutoka south. So that's how it looks like kwa mbali as we approach it, inakaanga hivyo. Hizo ni maduka hizo, by the way. Hiyo ni shopping center hiyo. Na kuna mangwe. Ukiona wazee mahali wamekusanyika hapo wanakunywa mnazi, hiyo inaitwa mangwe. Hiyo ndio starehe za huku. Na hapo mbele venye mnaona hapo, naona hapo mbele hapo ni Malomani hapo. Amini sio Malomani, ni Vinyunduni. Huko ni Taru, huko kwa mlima huko ni Taru huko. Acha niwaonyeshe na Kilibasi kuna mvua by the way. Hii sasa ndio Vinyunduni, na kama kawa kuna msikiti moja hapo kubwa sana. Unaona ni msikiti very smart, very huge. Lakini kama kawa utakuta hapo kando kuna kanisa. Kanisa inakaa hivi. Unakuta kwamba msikiti ni moja kubwa sana, lakini hapa makanisa ni mengi sana na ni ya matope, inakaa get ready, get ready on your marks. Sijui Wakristo tulimkosea Mungu wapi? Juu kama hii sehemu ingekuwa na kanisa moja and then people wa unite, wa contribute, wajenge something presentable. Saa ingine tunaibisha Mungu wetu kuonyesha kwamba it's like Mungu ni kama hana uwezo. Hiyo ni kanisa ingine hiyo. Hiyo that's another church in the same locality. Angalia hiyo kanisa, hiyo ni kanisa ingine. Msikiti ni moja, hii ni kanisa ya pili. Ina like 100 meters difference. Alafu ile ni kanisa ingine hiyo. Unaona hiyo kanisa ingine. Sasa hapo kanisa ni tatu za matope, msikiti ni moja. So I'll be also showing you another church and another one, ambao muone vile saa ingine tunaibisha Mungu wetu. Mungu wetu ndio anakaa kwa mabati. Mungu wetu ndio anakombolewa kwa mahalls huko nyuma ya bar na vitu kama hizo. I don't know why. Nahitaji jibu. Haya ni mashamba imejaa mahindi kubwa sana. Alafu kamlima Kilibasi ndio hapo.
Habari yako?
Nzuri sana mama.
Naona mapicha yapigwa kweli kweli.
Kabisa, mapicha yapigwa kweli kweli, sema.
Kumbe niko poa mimi. Kumbe ni wewe.
Ni mimi si mtu.
Karibu basi. Kumbe ni wewe.
Umenikumbuka?
Eh, nimekukumbuka. Sasa umenikumbuka.
Nimekutana na Chaledi wa hii area. Rafiki yangu ametusainia mashamba mengi sana. Sasa sikutaka kumchukua simu, sikutaka kumchukua picha, lakini ndio huyu. Huwa anaendelea vizuri. Mahindi iko sawa kabisa. Sababu saa ingine hata nikiwaambia mnaona mahindi hamuoni vizuri, wacha tu nisimame kidogo. Sorry, sorry. Niwaonyeshe venye hali iko huku.
Na venye watu wako na chakula. Yes. Kisunguzia mahindi iko hivi. Wako na shamba imeshika kweli. Hiyo shamba imeshika kweli kweli kweli. Mahindi hapa watu watakula, hakuna njaa hii msimu. Naona hiyo venye imebeba. Kuna Kilibasi. Hapa ni kwa mzee rafiki yangu anaitwa Chengo. Chengo ni Mduruma, si Chengo Mkamba. And so hapo unaona shamba venye kameshika. Shamba kameshika bwana, kamejaa mahindi. Na hapo chini nyumba unaona inatokea hapo, hapo ni kwa rafiki yangu daktari. Yeah, sasa huku kuko hivi. Naona sasa hapa hii sehemu barabara huku ni nywee. Barabara ni nywee huku, hata ukitaka kwenda speed ya ita unaenda vizuri sa. Barabara ni nywee huku. Wale watu wanaulizana kama kuna barabara, basi unaona hapa kulikuanga wet, wameweka moram, kwa hivyo hapa unapita tu cha. Penye niliwaambia siku ingine kabla nikuje huko, huko kote kulikuwa msitu, but unaanza kuona structures. Hiyo ni structure hiyo, hiyo ni kanisa. Alafu hapa kuna ka shopping center kame emerge hapa. Nikwambia ka center kako karibu na nyumbani kwangu. Hao watu niliwaletea watu wakanunua mashamba wakapata pesa, ndio wakajenga hizo maduka hapo, hizo hazikuwa. Alafu watu wanaulizanga kuna mashule. Hii hapa ni kwangu kabisa. Sasa hii shule, unaona hiyo shule, unaona madarasa, unaona mengine huko. Hii inaitwa Zizu, Dizu, ni G na DZ ni Zu, Z, Z, Zu, Zisu, Zisuuni Primary School ya. That is the right matamshi. Hiyo ni ka hoteli hapo, si siku hizi ni kama wamefunga. Hapa niko na plot hapo. Hii ni kanisa. Kuna watu wananiulizanga kuna makanisa huko. Hapo ni AIC, Africa Inland Church Disuuni, LCC Disuuni, DCC Kilibasi Mission. Kwa hivyo watu wa AIC mko sorted huko. Watu wanafikirianga huko hakuna makanisa. Mko sorted. Hata niliwanunulia viti hapo, niliwanunulia viti 10. Hapo ni kwa Omari hapo. Yes. Sasa kale kasoko kalikuwa ka zamani ndio haka. Zamani nikiingia huko, these were the only shops. Ni kama watu walihamia pande ile ingine, it's like they are not operational. But now hapo ni hapo. So saa hii tumefika junction ya kuingia kwa Mutisya Maweu Farm. Naingilia hapo sasa hapo. Nchi haikuwa ni mimi nilijitengenezea. Kile unaona venye huko kuko sawa. Kuna majani kabisa na nyasi ya ng'ombe. Hapo kwa hivi, wacha tuende. The first guys to receive us watakuwa ni mbwa, ni my dogs, kina Simba, Cindy, Sally na Onana. Hapa ukienda haraka unaweza kutana na pikipiki nayo hapa iko mbio sana. Shule ndio hii. Shule hiyo ni shule. This is a government facility, na wenye mnajua kwamba serikali haiwezi jenga vitu yao, institution yao kwa land ambayo iko na ma issues ama ni land ya squatters. Hii ni land, ni ancestral land ya hawa wote wale wako hapa wamezaliwa hapa na mababu zao pia hata wamezaliwa hapa na wamezikwa hapa. So we are in an ancestral land and a genuine land. So hapa ukienda mbio unakutananga na pikipiki iko mbio, mnalimana ama inaingia msituni. Wengi tukikutana hapo wakiwa mbio hizo excess, Wanduruma wanapenda kukimbiza pikipiki sana. Tunapitananga wanaingia msituni. Naona mtu anaingia kwa majani hapa mpaka anapotea na huko. Hapa ni kwa my second neighbor from the immediate one. Hapa anaitwa Mwambeo hapo. Anakuanga na shamba kubwa sana, ukiangalia boma ni ya zamani sana. Hii miti yote ni ya kupanda na imekuwa mature. Then tuende next one, hapa anaitwa Ndolo, acha niwaonyeshe. Hapa ni kwa my immediate neighbor. Hapo anaitwa Ndolo. Naona Ndolo juzi amejenga nyumba mzuri sana, smart, na mabati ya blue. Very smart. Hiyo ni my immediate neighbor huko. Na yeye amekuwa huku since 2010. Hii ni shamba yake na ndio tunapakana. Yangu iko tu hapa mbele, tunapakana naye. Yeah, sasa tunaelekea kwa shamba yangu. So hii ndio njia ya kwenda kwangu, ime overgrow. Ndio nasikia hiyo miti inaguzaguza gari. Hizo zote ni za kukata. Okay, bas. Shamba yangu imeanzia hapa sasa ikienda hivi. Hiyo ni beacon. Hiyo ni my first beacon, hiyo naona hiyo. Hiyo ya hiyo. Hiyo. Hiyo ni my first beacon. Shamba yangu inaanzia hapo ikiteremka hivi. Sasa inateremka hivi. Sasa hii njia ni ya kuingia kwa shamba. Nafikiri wale wengi wanakuanga mnanifuata. My guys wameshanijua, wameshanisikia kutoka kitambo. Hello Simba. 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 Simba, hello, how are you? How are you? How are you? Onana yuko pale ni mwoga, aliona ndugu yake alikanyangwa na gari. Sawa. Now they have to escort me home. So tumefika. Kondoo wameanza kulialia hapa. Mutisya Maweu Farm. Wasichana wangu hawa. Ni aje Simba? Basi basi, ni hivyo ni hivyo ni hivyo. Hawa ndio wasichana wangu wanakuja kunisaidia kazi hapa. Futa kabisa. Ni aje? Kwa chonjo eh? Sawa sawa. Uwe, hapa kazi imefanywa. Uwe, uwe, uwe. Uwe, uwe. Nana. Simba. Hey, Salim, mambo?
Naam, naam, papo hapa.
Poa poa.
Vipi? Uko salama?
Kumbe uko around tu.
Niko around eh?
Karibu.
Mimi niko hapa, niko hapa karibuni. Mimi ni mkaribishe.
Hawa ni sisi tunakaribishwa sawa.
Nyinyi mkaribishe. Mimi niko hapa tu.
Okay. Sasa wewe
Yes, kamechangamka.
unaona anakuwa amechangamka hivi hapa. Ah, okay, okay.
Chonjo sana.
Ni kasnaka haka wanakuanga nakaitanga kasnaka.
Wewe. Sianze Kilibasi hapa.
Okay. Kabisa. Wewe Simba, unapenda kukula peke yako sana. Nitakuchapa. Hey, my girls. Uko chonjo eh? Naona kazi kabisa. Alafu hizi mizizi kubwa kubwa muwe mnatoa hizi, unaona hivi? Natoa hizo.
Vitu vitu juu ya.
Yes, kazi safi hapa.
Hapo.
Sasa nataka kuwafundisha kupanda miti. Unaona hii yangu, hii yote hapa unaona? Kwanza hii inaenda Nairobi saa hii, hii nimeiuza tayari.
Oh, hii yote. Okay.
So sasa hizi nataka zikuja zipangwe vizuri. Zile kubwa mnapanga peke yake na zile ndogo peke yake, sawa? So hizi kazi safi sana. Mlikuwa ngapi? Wanne?
Kwa waini.
Mmejituma kweli kweli.
Wamechangamka.
Kweli kweli.
Wako sawa, wako sawa. Wako sawa sana.
Naona.
Sawa. Nataka kukupatia moja hapa.
Yes. Utanipatia moja?
Nitakupatia moja.
Hiyo ni safi kabisa.
Safi kabisa, safi. Si mnajijua?
Wanajijua, wanajijua. Mimi nitakupatia moja. Mimi ndio babu yao mimi. Na lazima nikisema ni
Wewe ndio babu. Sawa sawa. Hata hii boma inahitaji mlinzi. Oh, mliweka hii hapa hivi.
Unajua kulikuwa kuna zingine zinaliwa na mchwa, ndio nikazitoa ndio nikazikausha. Lakini hata si ndio maana nilikwambia uje na ile chandarua.
Oh.
Kuna zingine zitaka kwa
Chandarua niko nayo hapa kwa gari, lakini nitaenda kwanza nitoe mbuzi kwa hapa alafu ndio nilete hapa.
Okay.
Oh, ni aje? Ala ala. Nimewasahau. Mnashangaa hata nyinyi si mnashangaa, ngoja ngoja.
Mama umewasahaulia maziwa.
Hapana, siwezi kuwasahau. Mahali yao iko hapa.
Unaona wakiona gari wanapanda tayari.
Wanajua mahali pake, hata wanashangaa mbona mtu atuangalie, washapanda tushapanda.
Unaona? Yaani inakuwaje?
Nini nini nini.
Anatusahau kwani?
Hawa ni watoto wa Nairobi, hawa ni watoto wa Nairobi. Ni Mabon Town.
Na kuna mmoja yupo hapa. Ah, ndiye huyu anapanda.
Yule mkuu, ala, huyu akose wapi na anakuanga tu hapa.
Ndiye huyu.
Isipokuwa yeye ana kimbelembele sana. Ana kimbe, hata saa ingine anaachianga hawa anakunywa na anakuja baadaye.
Wakishiba ndio yeye naye anaingia.
Sasa huko kuna kuanga namna hii. Si unaona ametulia? Ana ni baba, unajua ni baba, anataka watoto kwanza wakule.
Hata ana haraka. Wakule.
Watoto wakunywe. Ni aje? Kwa chonjo. Naona kama uko na kupe hapa. Kwa chonjo. Naona hizi machungwa zangu hizi zilikuwa za kuangalia kama hizi zinaweza fanya huku. Sasa ndio naotesha mbegu yake pale sasa.
Oh, ile ile. Maana nimeona hata malimao umekuja na mengi sana.
Si ndio hiyo ni ya kukamua mbegu, alafu tunaanika zikikauka tunapanda. Hata nataka tu tunapanda direct moja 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 moja.
Oh, moja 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 moja.
Moja moja.
Ni sawa, ni sawa. Hizi huku zinafanya vizuri.
Hizi zinafanya vizuri, si unaona hizi? Hii ikianza kwanza hii ikianza kuzaa hii, ai utaona pesa bwana.
Zinafanya vizuri. Iko sawa, iko sawa. Huku zinafanya vizuri hizi.
Utaona pesa. Alafu cheki miwa venye hapa ina compete na mapapai.
Sasa unaona huu?
Aha.
Unaona huu mua? Huu ni wa mbegu.
Aha.
Si unaona venye unakuwa? Huu ni special wa mbegu.
Oh. So hii ndio nafaa kuipanda.
Hii.
Tukate hiyo mbegu tupande.
Hii ni ya mbegu special.
Na tukule huku chini.
Unakatia tu hapa. Alafu hii unapanda ni ya mbegu. Si unaona hata hii pia.
Yeah.
Hii si unaona vile inafanya huko. Si kama zile vile zinaenda.
Inapanda kupanda.
Hizi ni special za mbegu.
Na ni mzito sana.
Si unaona vile inaota mwingine hapa. Sasa hizi ni za mbegu hizi.
Alafu naona papai hapa venye imekuwa kubwa kubwa. Unaona kutoka huku, angalia ni kama futi ngapi? Ni karibu futi 18 hivi. Kama futi 14 tuseme.
14, 15 hivyo.
Inapanda kabisa. Na unakumbuka hii ilikuwa izai.
Si ilikuwa isai, mimi ndio nikaja nikaitibu.
Ilikuwa inamwaga maua.
Silikwambia hii na mwaga, maana nikakwambia wacha niitibu.
Wewe unakuanga na magic yako, hata ile msumari ulishika uliweka ndio hiyo.
Ndio hiyo, nikamwambia wacha niitibu hii itazaa hii.
Msumari ndio ukatibu. Na ikaendelea kuzaa, tumekula kutoka hapo tuliendelea kula mapapai mpaka
Unaona? Paka hiyo.
alafu malenge hapa inakuja vizuri. Hii nchi yenu hakuna ile kitu haiwezi kuwa huko.
Ah, huku kwa kuzuri. Ukiona hata mnazi unaweza ukafanya kama hivyo.
Dragon.
Mnazi.
Hii ni mnazi.
Mnazi unaweza kufanya kama hivi. Ah, basi ardhi iko sawa hii. Iko sawa hii.
Kuku wako sawa. Aje, mko aje? Alafu mkuyu, unaona hii mkuyu venye inakimbia. Unajua kanilikaleta kakiwa futi 2 3.
Sasa unaona? Wajua inaepa nini sasa? Si unaona inaenda hivyo?
Inaenda hivi.
Inaepa hii.
Inaepa hii.
Hii. Sasa hii ndio ya kuondoa hii. Ndio inyorosheke kwenda juu kabisa.
Sasa si ndio, sasa nataka tuondoe hizi pole pole hizi zote. Mwinjo.
Maana hata hii.
Aje?
Poa sana.
Kwa chonjo?
Fresh.
Chai imeiva. Nataka wasichana wangu wakunywe chai hapo wafurahi. Ehe. Imechemka. Umeweka sukari? Eh?
Bado.
Ongeza kuni, ongeza kuni ichemke, weke sukari. Tuweze kunywa ndio nikuonyeshe ile kazi tutafanya. Ni nini? Mnataka maji? Nasikia kiu. Unajua ilikuwa 1000. Kama mmemaliza mjue mmeweka mifuko 1000.
Wakija hawa wakina Mwijo walikuwa wamemaliza 100.
Nyinyi wakali.
Sasa wanaonyesha wamefanya 900.
Oh. 900. Juu nilikuwa nimepea Mwinjo begi moja.
Sasa hiyo ndio wakifika walikuwa wamemalizia.
Kuleni chapati kabisa. Hata hii maamu bana.
Sawa? Hiyo ni yenu. Mkitaka kubeba, naweza beba mkakulia mbele, sawa? Water pump ndio tunatumia kuchapa maji, naitwa Milano, lakini naleta Honda kutoka kwa Harrison, si mnamjua? Wewe ni aje, umeshiba? Umeshiba? Huyu sasa huyu. Naona sasa hata ameanza kusalamu. Amejua hapa kwa.